Karibu katika kutafakari neno la Mungu. Tafakari ya neno la Mungu kutoka Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Tafakari ya neno la Mungu kutoka Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Amen. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hilo ndilo neno la Bwana. Amen. Tafakari ya neno ni kutii maagizo. Tafakari ya neno ni kutii maagizo. Tunaona Mungu akimwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, na kumsisitizia ya kwamba siku akila atakufa hakika. Maneno ya Mungu yasema. Kwanza tuone nini maana ya kutii. Kutii ni nini? Kutii ni kupokea maagizo na kuwafanyia kazi katika muda husika. Kutii ni kupokea maagizo na kuyafanyia kazi katika muda husika. Katika maisha ya kila siku ya hapa duniani tunapokea maagizo kutoka sehemu mbalimbali, iwe kwenye jamii, makazini, kwa viongozi wetu na kadhalika. Je, swala la kutii lipoje katika maisha ya kila siku? Swala la kutii lipoje katika maisha ya kila siku? Tutazame faida za kutii maagizo. Faida za kutii maagizo. Namba 1, kutatufanya tuishi kwa amani. Unapotii maagizo utaishi kwa amani. Namba 2, kutatufanya kuishi kwa hofu ya Mungu na kutenda yaliyo mema. Ukitii utaishi kwa hofu ya Mungu, na ukiishi kwa hofu ya Mungu utatenda yaliyo mema. Namba 3, ukitii utakuwa mtu mfano na kuigwa katika jamii. Ukitii utakuwa ni mtu ambaye wa kuigwa katika jamii. Namba 4, utakuwa na maendeleo yaliyochanya ya kiroho na ya kimwili pia. Ukitii maendeleo yako yatakuwa yaliyochanya ya kiroho na ya kimwili pia. Namba 5, utakuwa mshauri kwa jamii inayokuzunguka kunapotokea tatizo. Unapotii unaonekana ni mshauri mwema. Kwa hiyo utakuwa ni mtatuzi wa matatizo katika jamii inayokuzunguka kama ukitii. Namba 6, kutatufanya kuishi bila mifarakano ndani ya jamii inayotuzunguka. Ukitii utakuwa mbali na mifarakano ambayo haina maana ndani ya jamii inayotuzunguka. Na pia tutazame hasara za kuto kutii maagizo. Hasara za kuto kutii maagizo. Namba 1, kupatwa na matatizo mengi kutokana kuto kutii maagizo kutoka sehemu husika. Kama hautotii maagizo, tegemea kupata matatizo mengi ndani ya maisha yako. Namba 2, pia tunakosa baraka kutoka kwa Mungu na kufanya maisha kuyaona ya tabu ya hapa duniani. Usipotii, ujue unakosa baraka. Tunakosa baraka kutoka kwa Mungu. Namba 3, kuishi maisha yaliyojaa lawama pamoja na wasiwasi, chuki zisizo na maana kwa watu.
Usipokuwa mtu wa kutii, utakuwa ni mtu wa lawama, kwa sababu hautii, watu watakudharau, watakuwa mbali na wewe na watakuona hauna maana. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa ya wasiwasi, chuki zisizo maana kwa watu. Namba 4, kufa kiroho, kimwili, hasa hasa kutokutii maneno ya Mungu yanayotuagiza kutenda yaliyo mema hapa duniani. Usipotii unakufa kiroho na kimwili pia. Namba 5, kupata matokeo hasi yatakayopelekea kuwa na maisha mabaya. Usipotii utakuwa na matokeo ambayo ni hasi, ambayo yatasababisha wewe kuishi maisha ambayo mabaya. Namba 6, utaonekana ni mtu wa kiburi na jamii itakutenga na wewe kwa kutokushirikishwa mambo ya maana. Usipotii jamii itakutenga kwa sababu wewe huendi na wakati, wewe hutumii muda wako vizuri, wewe ni mtu wa kudharau, ukiambiwa kitu fulani wewe hautii. Kwa hiyo utaonekana ni mtu wa kiburi. Kwa hiyo usipotii pia utaonekana wewe ni kiburi. Ujumbe wangu wa leo ni fuata moyo wako ukiwa na akili zako. Ujumbe wangu wa leo ni fuata moyo wako ukiwa na akili zako. Asante na Mungu akubariki. Tuonane tena katika tafakari ya neno la Mungu katika kipindi kijacho. Nasema asante sana na bye bye. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutie nguvu. Amen.